Yes, mambo vipi mtazamaji wa Simba Fans TV? Moja kati ya silaha kubwa ya mnyama ni kuweza kuwinda na kuweza kuchukua mzoga wake na kuweza kujilia akiwa na familia yake. Alichokifanya leo Simba katika dimba la Estadio de Benjamin William Mkapa ni mauaji kweli kweli. Simba 8 Eagle 0, mchezo wa FA umetamatika hivyo. Moses Generali Phiri akiondoka na hat-trick, Clatous Chota Chama akiingia kambani. Mimi ni Dos Santos Hamis Jeyara, Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Niko na Michael Isaya nyuma ya kamera, niko na mashabiki wa klabu ya Simba, niko na Vicky Simba, niko na Mudi, lakini pia niko na Haji Mpemba. Tumekuja kuzungumza soka. Nini ambacho amekiona baada ya dakika 90, kocha Juma Ramadhani Mgunda akifanya marekebisho baadhi katika benchi la ufundi. Nini ambacho amekiona? Mimi si mzungumzaji, endelea kutufuatilia mpaka pale ambapo tutaweka nukta ya neno. Ngoja tuweze kuanza na Vicky Simba. So unafahamu ladies first. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Life linakwendaje?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Maisha ya Dar es Salaam?
Yako.
Umeme kama upo maji hayapo.
Sasa hivi naona vyote vipo vimerejea.
Au sio? Sawa, mchezo leo umetamatika goli 8-0, ushindi mzito, ushindi mnene tunasema kwa upande wa Simba. Tupe tathmini yako, taswira yako baada ya mchezo huu kumalizika.
Kwanza niombe Mungu kwanza, tunashukuru kwa mechi ya leo na napenda kumtanguliza Mungu kwanza kwa sababu pasipo yeye tusingeshiriki mashindano haya. Mchezo wa leo ni mzuri, wachezaji wamejituma, wamecheza vizuri, wana morali, wachezaji wana nguvu. Yaani unaona sasa mchezaji alikuwa na hamu ya kucheza mchezo huu na amecheza, wamejituma wote kwa pamoja.
Moses Phiri anashinda hat-trick, anaondoka na mpira mchezo wa raundi ya pili kombe la FA. Kama shabiki, fahari gani ambayo umejisikia?
Fahari nilojisikia ni kubwa sana kwa Moses Phiri kwa sababu wengi tunajua moto wa Moses Phiri akamatiki. Moses Phiri ni mchezaji ambaye ana viwango vya juu, yani ni mchezaji ambaye wachezaji wengi nadhani wanatamani kuwa waige mfano wake. Na hilo goli moja aliondoka nalo leo, yani mpira tuseme, yani leo alikuwa anaondoka na mipira miwili, sema ndo imetokea mistake kidogo kaondoka na mpira moja, lakini Moses Phiri ni mchezaji mzuri sana. Yani kiasi kwamba mechi tumeishuhudia wote na mechi kwa ni nzuri. Hata ukiangalia wapinzani, mchezaji ambao alikuwa anamkaba sana na muinda sana, walikuwa hawachezi mbali na Moses Phiri, lakini wamepambana jinsi walivyopambana, wameshindwa. Moses Phiri kachukua mpira wake, kashinda, tunashukuru Mungu.
Neno ambalo unapenda kuambia mashabiki wengine wa klabu ya Simba?
Neno ambalo napenda kuwaambia mashabiki wa Simba Sports Club, kikubwa ni kuwaambia wachezaji. Mimi kila siku neno langu ni hilo, napenda sana kuwakumbusha, kuwaombea, kwa sababu naweza nikasema tuchukulie mfano kama mchezaji kama Kibu Denis. Kibu Denis ni mchezaji ambaye sasa hivi anahitaji maombi yetu sana wana Simba.
Nikushukuru sana Vicky.
Nashukuru pia.
Yes, huyo ni Vicky Simba na sasa tunakwenda kuzungumza na Mudi Nguli. Bana, habari yako?
Bwana fresh, niambie ndugu yangu.
Shwari, maisha yanakwendaje?
Bwana burudani burudani, shangwe yani kama unavyoona yani.
Life ya barabarani huko.
Da bwana tunapambana nayo. Nimeingia nashukuru nimeiwahi game vizuri. Nimeikuta vizuri na nimeishuhudia goli 8 ambazo hazina mbambamba yoyote yani. Yani goli ambazo kwanza tunawapongeza wachezaji kwa kujitoa, pili tunawapongeza viongozi wetu, tuko nyuma yao. Yani wasikate tamaa viongozi. Sawa. Wao wakikata tamaa ndio wanazidi kutuchokesha sisi. Tunachoomba kwamba viongozi wetu washikamane. Hii ni safari na safari bado ndefu. Kwa hiyo wasije wakatuacha kwenye wakati mgumu. Twende nao kwenye wakati mgumu mpaka kwenye wakati mzuri. Kwa kweli nawapongeza kwanza viongozi, na kwa magoli 8 siku ya leo tumeyafurahia kwa kweli.
Mudi Nguli, kama nakwenda hoteli ya Hyatt Regency Kilimanjaro pale, kama nakwenda Serena, kama nakwenda zangu Johari Rotana, nikifika kuna misosi mbalimbali mizuri.
Yeah.
Pengine hili pira ambalo limepigwa siku ya leo tunaweza kusema ni aina gani ya msosi kutokana na utamu wake ambao umeonekana siku ya leo?
Hili pira la leo linaitwa biriani. Ni pira la biriani yani. Yaani biriani ambalo limeenea. Sio biriani za Kiswahili Swahili yani. Kwa kweli siku ya leo ni kama mazoezi yani, mimi naweza nikasema kwa sababu wachezaji wanacheza kwa kurelax, wanajua wanachokifanya. Goli unaliona kabisa, unasema hili goli na kweli inaenda inapatikana goli. Yani move ya goli inaenda, unajua kabisa move hii ya goli na kweli goli. Yani kwa kweli kwa siku ya leo yani hakuna mchezaji, kila mchezaji yani aliyopewa nafasi akaonesha uwezo wake kwa kweli. Na amejitoa kwa ajili ya timu. Tunachosema ni kwamba tunashukuru kwa ushindi tulioupata. Lakini jambo moja mimi najaribu kuongea kwa mashabiki wenzangu wa Simba.
Tuache maneno sana, tunaongea sana. Tunapoongea sana tunawakatisha tamaa viongozi. Kwa kweli viongozi wanakata tamaa sana, kwa sababu kauli tunazoziongea sio nzuri. Kwa kweli inauma, kwa sababu wakuta kiongozi anapambana na timu na anajitoa kweli na timu, lakini bado anapata maneno ambayo sio mazuri kutoka kwetu. Sasa tupunguze maneno kidogo ili kuweza kuwafanya viongozi waweze kushikamana na waweze kufanya mambo mazuri ambayo tunatarajia, kwa sababu mashabiki tunachohitaji sisi ni timu yetu kufanya vizuri na ni kupata ushindi. Sasa kama tunaweza kuwakatisha tamaa hivi unavyofikiria, kitu gani tutakuja kukipata uwanjani? Tutakuja kufeli uwanjani. Kwa hiyo tunachotakiwa kipindi hiki ni cha kuwatia moyo viongozi, kuwatia moyo wachezaji wetu ili tuweze kuweza kupata matokeo mazuri kila siku. Mimi naamini tukienda hivyo basi timu itafanya vizuri na viongozi wataendelea kufanya vizuri.
John Raphael Bocco alishinda hat-trick magoli matatu katika ligi kuu, lakini pia leo tunamwona Moses Phiri, Musa Mokoaji. Nini ambacho unajivunia? Hat-trick mbili ndani ya klabu ya Simba, lakini pia idadi kubwa ya magoli si katika ligi lakini pia si katika Azam Sports Federation.
Nachojivunia ndio ninachosema kwamba tunakokwenda tunaenda kwenye ubora wa timu. Na hii unapoona kwamba hat-trick tunapata wachezaji wawili wanaweza kutoka na mpira ni ubora wa timu. Kwa hiyo kinachotakiwa tuzidi kuwapa moyo wachezaji ili tuweze kupata faida ya hizi hat-trick. Tunapozidi kuwapa moyo zaidi, hizi hat-trick zitakuwa nyingi. Hazitakuwa John Bocco, hazitakuwa na Phiri peke yake. Itatoka hat-trick hapa, atatoka nayo Kibu, atatoka nayo Kiombo, ni ule moyo wa kuweza kuwapa na kutokuwavunja nguvu na kuwasapoti, basi hat-trick zitakuwa nyingi. Huyo John Bocco tulikuwa tuna watu washamuongelea vibaya sana, lakini leo alikuja kutupa hat-trick hapa kwenye ligi. Hiyo ndio faida ya John Bocco, sawa. Ni kipindi kigumu ambacho wachezaji wetu wanapitia na wanahitaji faraja kubwa sana kutoka kwetu. Yaani bila sisi hawezi kupata faraja. Kwa hiyo tuwasapoti, tuwape faraja ili hat-trick ziwe nyingi, zitakuwa nyingi zaidi, kwa sababu nakumbuka ishakuaga mechi moja walishaondoka hat-trick, yani mechi moja ameondoka hat-trick na Kagere, ameondoka na Chama, yani wote wameondoka na mipira mechi moja hiyo. Kwa hiyo hivi vitu vinakuja na vitakuwa vingi tu. Kwa hiyo hii mipira sisi sio vigeni kwetu, ni vitu ambavyo tushavizoea, lakini vinahitaji support, vinahitaji yani kuwapa morali wachezaji wetu na viongozi hizi ili hat-trick ziweze kuwa nyingi zaidi hapo.
Nikushukuru sana Muningule.
Asante sana ndugu yangu, hongera kwa kazi nzuri.
Asante sana, na hivi sasa tunakwenda kuzungumza na Haji Mpemba. Bana Wapemba twajuana kwa vilemba. Huu ni Mpemba mwenzangu. Bana, habari yako?
Safi bwana, mambo vipi?
Shwari, uko poa?
Nipo poa kabisa bwana.
Maisha yanakwendaje?
Maisha yanakwenda vizuri, unaona goli 8, mpira unauona. Kuna maisha magumu hapo shekhe wangu.
Za visiwani huko salamu.
Visiwani ni mzuri. Tukijaliwa tarehe 1 tunaondoka hapa kuelekea visiwani. Na bahati mzuri mambo yamekuwa mazuri. Tumo kwenye kamati ya mashindano ya Mapinduzi Cup. Tumepewa nafasi na watatuona watu.
Wewe ni moja kati ya watu ambaye unazunguka sehemu mbalimbali na klabu ya Simba. Nini ambacho pengine unajivunia kuwa katika hiyo timu, lakini pia kama shabiki wa klabu ya Simba, nini ambacho unasema mimi hichi I'm very proud?
Kwanza ninachokishukuru kwamba nimekuja, sisemi muda mrefu, lakini nimekuja Simba, nimepokelewa vizuri na heshima mzuri, na huwa napata furaha sana nikijikuta ninapokwenda Simba na mimi nipo. Nikisema bwana naumwa kidogo, basi napata message kwa huyu kwa huyu, bwana inakuwaje inakuwaje. Yani hapa tuna safari ya kanda ya Ziwa. Tutakuwa na mechi tatu ambao tunaondoka tarehe 16, tunaondoka tarehe 26. Bahati nzuri nimeshatoa mikeka kwa klabu, kwa matawi yetu yote. Nauli itakuwa kati ya 115,000 na 130,000. Manake safari hiyo itachukua almost muda wa siku 10. Watu watakuwa juu kwa juu. Kwa hiyo imekuja kama 115,000, 130,000. Tumejitahidi kupambana kupata magari ya wadau wetu ili mashabiki wetu wa Dar es Salaam wasije shindwa kigezo cha kusema tusafiri nauli kubwa au la. Ukizingatia timu yetu sasa inafanya vizuri, mtu ukimwambia unataka kwenda kukaa siku 15 akwambia hata ikiwa 20. Hapa na mkeka wa Chalinze unakaribia kujaa, kuna mkeka wa kamati ya roho mbaya, gari moja tayari imebakia siti za nyuma. Kwa hiyo kwa kweli tunawashukuru mashabiki kwa mapokezi mazuri, lakini pia mashabiki wa mapokezi mazuri tunawapa na maangalizo, wapunguze maneno, waangalie klabu inavyofanya vizuri. Haya mipango mengine yote ya maneno watu kutia vijiti ni kwamba wanajua Simba inafanya vizuri. Kwa hiyo watahitaji wafanye juu chini ili tuweze kuharibikiwa. Si jambo la kawaida kuiona Simba pekee ndio imebakia klabu bingwa. Tanzania kulikuwa na timu 4.
Zote zimeondoka. Rwanda, Burundi, Uganda, Kenya, nyingi zimeondoka, imebakia Simba. Kwa hiyo maadui watakuwa ni wengi kuliko wanavyofikiria. Tuwe na subra, tusubirie mpira ucheze, mambo tuyaone. Leo hii mtu anaanza kusikitika ubingwa, hata mzunguko wa kwanza hujaisha. Umeisha juzi hapo. Unaanza kuzungumzia bingwa fulani, bingwa fulani. Miaka minne mfululizo imechukua ubingwa, mara moja tumepoteza, tunaipanga vizuri, timu unaiona. Mwaka jana Simba inacheza mzunguko wa kwanza, Yanga anaongoza kwa kufunga magoli mengi. Yanga anaongoza kwa assist. Sasa hivi nani aseme? Mzunguko wa kwanza sisi tunaongoza kwa magoli mengi, pamoja na kwamba ana pointi nyingi, lakini hata mwaka jana mechi tulizopoteza ni zile zile, hazijabadilika. Humu tukicheza nazo tunazijua, na ambazo tunapata urahisi kucheza nazo tunazijua. Kwa hiyo watu wawe na subra kabisa, wawe na subra, mpira unachezwa vizuri, wasiwe wanalaumu viongozi, wasiwe wanalaumu kocha. Kuna wachezaji wanapita kwenye vipindi vigumu. John Rafael Bocco alipita kwenye kipindi kigumu, watu wakawa wanamsema kocha au wanamsema yeye, lakini aliendelea vizuri, kaondoka na hat-trick. Leo mimi nasikitishwa sana kuona Kibu Denis analaumiwa. Kwa hiyo mtu akipita kwenye kipindi kigumu anatakiwa apewe moyo, sio apondwe na kukebehiwa. Na viongozi vile vile, kuna viongozi wanapita kwenye kipindi kigumu. Unatokea muda, yani kuna mambo mengi ambayo yanazungumzwa ni vidole vya watu wenzetu wa pembeni, wapinzani wetu, lakini watu kwa sababu hawajui shida, wengine tunatofautiana shule, hawezi jua kwamba huyu ananiambia hivi kwa sababu ya hivi. Watu walipita kwenye kipindi kigumu miaka minne mfululizo hujachukua ubingwa, unawaambia nini mashabiki wako? Lakini walikuwa wanakaa wanapambana na wakajua wafanye nini. Wameuonja ubingwa wa mwaka mmoja tulio waazima huu. Sasa mambo yanatokea, sisi tunakaa
Subiri kwanza, subiri. Ubingwa mlofanyaje?
tulioazima kwa mwaka mmoja, tumewaazima ubingwa kwa mwaka mmoja kabisa kabisa.
Wawashikie yani.
Mimi nashangaa mtu akipiga kelele leo anazungumzia ubingwa, mechi 10 na ngapi bado mbele, wewe unazungumzia ubingwa. Moses Phiri anafanya yake, Chama anafanya, kila mchezaji Simba pale ana magoli, halafu bado wewe unazungumzia ubingwa. Mechi nyingine tunaziona watu ni wawili, timu ikimkosa Mayele, ikimkosa Faisal Salum ndugu yangu na mimi, hakuna shughuli kabisa kabisa.
Taabani.
Hilo halina ubishi. Sasa hivi watu wametia maneno, wanakwenda Azam, watu wanagombana, wanataka kupigana. Yawezekana hata hataki kwenda Azam, pengine ni watu wanampromote, lakini na mpira mguuni upo, wanalalamika.
Haji, kuna kitu nahitaji kukuuliza. Wanasema Waswahili dalili ya mvua ni mawingu. Lakini leo imenyesha kabisa katika kombe la FA ambalo msimu uliopita Simba waliweza kupoteza.
Ndio.
Je, unaiona Simba ikiweza kurejesha ubingwa huu katika mitaa ya Msimbazi pale Kariakoo?
Kwanza nikwambie jambo moja muhimu. Unajua kuna vitu katika mpira huwa vinatengenezwa, halafu ukivikosa kwa muda unatakiwa urudishe kutengeneza. Umenielewa vizuri? Ukivikosa kwa muda urudie ukae chini, maanake mpira ni mchezo wa hesabu, science. Lazima ukae chini kufanya hesabu, nimekosea wapi, nimeangukia wapi. Hivi kwa akili yako wewe kama mwandishi, nikikuuliza niambie ni nani anampokonya Simba kombe hili mwaka huu? Kwa akili yako tu ya kawaida, ni nani anampokonya Simba mwaka huu kombe la FA? Lakini nikwambie ukweli usiofichika, kila mtu anajua Simba ni bingwa ligi kuu ijayo kwa dalili zote. Sisi tumezidiwa kwa pointi, lakini tunaongoza kwa magoli. Lakini pia unajua kwamba hawa wawili kesho kutwa wanakuja wanakutana, lazima mmoja arudi nyuma. Mimi unanizuiaje?
Kwa hiyo njia nyeupe.
Kabisa kabisa.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa klabu ya Simba.
Naomba wawe na subra, wasiwe waropokaji kama ndugu zetu. Ndugu zetu jezi zao zimeandikwa, yani zilikuwa hivyo, bishana mpaka ufe, baadaye wakaja wakabadilisha. Hii neno nyuma mwiko, mbele daima. Kuna mazingira lazima ubadilike, unaweza kurudi nyuma ukajipanga. Ukisema nyuma mwiko, mbele kuna moto, kuna shimo kubwa, kuna vita. Si lazima urudi nyuma ujipange, ujue kuna vita. Watu tupambane, tusilaumiane, tupambane. Jiulize, Simba unaifanyia nini kama shabiki, kama mwanachama? Tunaelekea kwenye uchaguzi, tusiingie kwenye mitego ya watu wakatufelisha. Hilo ndio neno langu la kuambia, tuchague viongozi walio sahihi ambao watatupeleka mbele na klabu yetu ya Simba.
Bana, Wapemba hujuana kwa vilemba. Mimi naweka nukta hapo nikiwa na Haji Mpemba. Tumetoka kuzungumzia mambo mbalimbali ambayo yanaihusu klabu ya Simba. Mchezo wa Simba dhidi ya Eagle kutoka hapa Dar es Salaam 8-0, kisheti kikitiwa na nakshi nakshi ya sukari umetoka kushinda hapa Simba, huku General Moses Phiri akishinda hat-trick magoli matatu na kuondoka na mpira. Mimi naitwa Hamis Jeyara, nyuma ya kamera nilikuwa na Michael Isaya ambaye ametung'arisha hadi hivi sasa. Nikwambia kwamba kusubscribe, kulike na kucomment kile ambacho tunakifanya ndicho utapata habari mbalimbali kutoka Simba Fans TV.